Macho yangu mawili ni yeye, maana sauti yake nyororo nimeisikia kabisa, na ile pete nimempatia kabisa, nimeiona nikaishuhudia, na ndio imenithibitishia kabisa kama ni yeye.
Yaani maana yake ule mjulia sababu ya sauti na pete ambayo ulimpa kaivaa.
Kabisa mzee wangu.
Basi hata usubiri basi kijana wako ambao ulimtuma na imani ya kwamba atapajua. Mimi na uthibitisho kabisa atapajua hiyo pesa ambayo ulimtuma inshallah.
Salamu alaykum.
Wasala ayuha ustaz.
Yeah.
Rafi shekhe. Karibu. Vipi kwanza habari uko ni aje?
Habari iko vizuri, iko vizuri, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Allahu Akbar.
Naam.
maana nilimfuatilia kwa umakini na nikaona mpaka penye anapoishi.
Alhamdulillah.
Sadaka kabisa. Na ndio maana kijana mimi nakupendaga sana.
Ni hatari
Nakupenda sana basi ulikuwa na mtoto wangu kila siku, maana mtoto wangu umuoneshe kabisa njia hii iliyonyooka kabisa. Wewe ni kijana ambao katika muongozo wako katika vijana hapa naamini mia kwa mia kabisa wewe karimu kabisa.
kabisa mzee.
Na
Jali mzee wangu. Allahu Akbar.
nikwambia tuliza mwanangu, tulia, mimi ni baba yako nimekuzaa. Tuliza nafsi yako. Nafsi moja. Naam.
Nilimfuatilia nikaona anapoishi ni tena si mbali haya maeneo ya hapa hapa.
Wapi hapo?
Mzee nani huyu? Mzee Yasir, sijui kama unafahamu yeye.
Mzee Yasir.
Yasir.
Ndiyo, ni maarufu.
Yasir.
Mzee Yasir unamfahamu?
Mzee Yasir. Kweli hapana. Mzee vipi wewe? Maana wewe unaona ni mzee wa zamani zamani unaweza kuwa unafahamu.
Mzee Yasir ule ambaye anaishi pale juu ya mzee Yahya pale.
Kwa Mzee Yahya ni mbali. Unaona kona huyo binti Yasmin. Yaani kona Yasmini, huyo mzee Kigodoro ambao unasema na mzee Yasir sasa ni karibu na pale.
Sawa sawa, namuona mzee mmoja wa upara upara hivi, mzee mwenye kazi zake.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Mashaallah.
Juba anaishi pale. Juba anaishi pale.
Ni pale pale mzee.
Hapo hapo kabisa.
Nina uhakika 100%.
Basi mwanangu, nipe siku mbili.
Kama ni pale kabisa mzee, acha mimi nitaenda. Nitaenda kabisa, tutaenda pamoja, sawa? Kama ni pale haina shida, tutaenda pamoja ili tukapaone.
Hamna tatizo.
Mwanangu, sikiliza kila siku nakwambia kila siku. Jazba haifikishi mtu popote. Kama kisa nilivyoniambia anaishi kwa mzee Yasir, mimi nitatuma watu kule. Unaweza kwenda pale vile ukutana na watu ambao hawakufahamu. Utapigwa msumari mwanangu. Ni mwanangu ambaye nakuweka katika maisha yangu mimi. Ni mwanangu pekee nakupenda sana. Utapigwa msumari mtoto wangu. Afu kesho hiyo baadaye mjutie. Kila siku nakwambia. Kila siku Waswahili wanakwambia kila siku. Tangaza ndoa, ficha uchumba.
Sawa.
Haraka haraka ila baraka.
Haraka haraka ila baraka mwanangu, utaumia.
Sawa mzee.
Utaumia.
Sawa, haina shida mzee wangu. Mimi nimekusikia, haina shida.
Basi kwenda kule mwambie dada yako aniletee kahawa nikunywe kwanza, maana nasikia nimechoka. Karibu.
Naam.
Nashukuru sana. Allah akulipe kheri kabisa. Basi baadaye tutaonana inshallah.
Basi mimi naomba ruhusa.
Naam, naam.
Ni hatari mama kule mama. Nimefanya gisi yote hata hakunitizama hata.
Umeimba vibaya mwanangu.
Mama nimejishinani gisi yote mama ilishindikana kipa kuka maka nani ya ma pako kadada kamoja kalikuja kanacheza kanavaa nikabu mama.
Lakini umeimba ile nyimbo.
Jureja kabaki na katizama akacheka mpaka mama.
Kaliimba.
Ina maana walileta hiyo sheria juu kutafuta ukadada.
Unamaanisha inawezekana hii sherehe wameiandaa kwa sababu ya kumtafuta ule binti tu.
Ah. Wote kuanzia mwa kwanza ameanza kuimba mama, hakuna hata mmoja. Kisa huyo binti ameingia akashanitizama.
Mimi nakwambia usikate tamaa wala ondoa wasiwasi, sura ya simanzi, cheka, furahi, ondoa wasiwasi, au kabinti tutakatafuta. Kwanza ukabinti binti ukafahamu hata
Kalikuwa anavaa nikabu.
nikabu. Sasa mwa hiki kijiji chote kuna binti anavaa nikabu kweli? Hakuna hata mmoja binti mwenye anavaa nikabu. Sasa hilo nitalifanyia kazi, wewe ondoa wasiwasi, nenda kabadilishe nguo, ukaoge, nimekuandalia chakula pale utakula. Sawa, hilo ondoa wasiwasi. Ako kabinti hata kawe wapi nitakatafuta nitakafahamu, lazima wewe ndo uolewe na Juleja, hakuna kitu kingine.
Kweli mama.
Yaani hapo ondoa wasiwasi kabisa, hii sura ya simanzi utacheka, enjoy. Sawa.
Ndio mama.
Sawa.
Basi na tafuta baba yako niongee naye, sijui hata anafika wapi na anatembea. Lakini mbona ule mtaalamu mimi ameniambia hii poda nikimpaka tu binti yangu, yani jileje akili zake zote zitahamia kwa mtoto wangu. Ina maana huyu mtaalamu amenidanganya? Atakuwa amenikula tu hela yangu ya bure. Yani fahamu. Yani hapa kwanza hapana, hakuna hata cha kuikaa, lazima niende nihakikishe nimemwambia hivi yenyewe imetokea, lazima atarudisha hela yangu. Lazima nirudishe hela yangu, nitafute mwingine mwenyewe najua kabisa. Lakini haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Sikia mtu anaita.
Wote hapa.
Karibu jamani. Wakina nani?
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibuni. Piteni, mlango uko wazi.
Asante.
Karibuni.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibu.
Asante.
Karibuni. Ila samahani, sasa mkaniambia nyinyi wakina nani? Sijawafahamu na mnataka nini?
Naam, ni kweli.
Maana hizi sura nyingine kwangu.
Ndiyo.
Naam.
Naam, sisi ni wageni wako. Ni wageni wako kutoka kwa babake na Juraiji.
Nini? Juraiji mtoto wa bosi, wa baba bosi.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo nasaidia nini?
Kwa jina maarufu mimi naitwa Karim, ni rafiki kipenzi wa Juraiji. Labda shekhe hapa anaweza kati.
Na mimi naitwa Fazil.
Fadhili.
Yeah.
Sawa, mnaweza mkaniambia kitu gani nataka kwangu niwasaidie, msaada au mmepotea ili niwa adrese kwenye mnaweza kuwa mmeenda au
Oh, mimi nadhani kiufupi hatujapotea. Nadhani penye tumeelekea ni hapa hapa na muhusika ni wewe mwenyewe, ndio maana hatujapotea.
Nahusika nini sasa jamani? Kuna kesi huko nje.
Oh, kesi ni kama ipo lakini sio kesi. Ila tunakuja kuchukua tu utafiti.
Mbona najua sijaribu cha mtu jamani. Kesi hii itanikokotaje mimi wa
Tunakuja kuchukua utafiti kidogo, tuelezee hali halisi ya kitu ambacho tutakachokuuliza. Ila samahani kama tutakuwa tumekuuzi.
Mbona mnanitisha yani? Kama kitu gani?
Naam, bila shaka huwe ndiye shangazi yake na Yasmin.
Ndio. Amefanya nini? Ameharibu vitu, amepigana, imekuwaje? Mbona mnanitisha?
Hapana.
Yasmini msengezana wangu.
Hapana, hajaribu kitu. Hajaribu kitu kabisa.
Kumbe kafanya nini sasa?
Kiufupi tusipoteze muda shangazi yangu.
Ndio, unaweza kujieleza.
Nikizani nakumbuka kwamba kipindi kile baba yake na Juraiji aliwahi kuitisha mabinti wa kijiji hichi,
Ndio, nakumbuka hilo lilikuwepo.
na hilo tukio limetokea kwa sababu kijana wake alitokea kumpenda mwanamke, na mwanamke si mtu mwingine alimpenda ni Yasmin.
Yasmini huyu msengezana wangu.
Ndiyo.
Haya, endeleeni na wasikiliza.
Na labda tulikuwa tunataka tujue akhlaki zake, kwa sababu ni binti ambaye kwanza kivyangu mimi ambaye nakuwa niko karibu sana na Juraiji, huwa nakuwa simuelewi kunako anapokutana na mtu au anapokutana na watu anakuwa mwoga kukimbia, yani anazungumza maneno makali ambayo yanatia huzuni. Ningepata tu kujua, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza nikimuona anapokwenda, kuna kipindi tunakutana anaenda kuchota maji, ndiyo, ila ninavyomuona namuona sura ya huzuni huzuni, anaenda naimba barabara, anajiongelesha peke yake, yani sijui, labda ungetupa ufafanuzi kidogo.
Anaendaga mtoni kuteka. Yaani ule binti yuko kama vile anaishi na simanzi katika hii dunia. Kwa sababu gani? Alimkosaga mama yake bado anazaliwa, hakumuonaga mama yake abadan. Sasa akawa amekaa, ikafikia wakati kakaangu mimi akaoa, baada ya kuoa ndo akamlea Yasmin. Sasa yule mama anampa mateso sana, anamfanyisha kazi nyingi, kazi zote pale nyumbani ni yeye, kuteka maji kila saa, kila siku ni yeye.
Ndiyo.
Yaani anafua ngozi sioisha, yaani kama mfanyakazi, yani pale kama mtumwa.
Allah.
Ndio maana ukimwona vile akiogopa watu, sio yeye.
Sio yeye kabisa. Yaani pale anaona mamake mdogo akimuona tu amesimama na mtu au akapata hata taarifa kama amesimama na mtu, itakuwa ngumu kwake. Itakuwa ni fujo, atapigwa, atanyanyaswa. Inabidi sasa aokope. Basi ndio hivyo, yule mtoto anateswa, anaishi maisha mabaya, maisha ya duni, maisha ya kunyanyaswa, yaani mtoto hana amani kabisa. Ila mimi ndo shangazi yake, mimi ndo namsimamia, mimi ndo najitahidi kufanya yangu yote ili nione kama mtoto atarejesha furaha.
Ndio.
Nashukuru sana.
Nasi tunashukuru.
Haina shida, mimi nitafanyia kazi, nitamfahamisha mtoto kama ndio hivyo Jureji amempenda, akamuona kama anafaa kuwa wake.
Inakuwa itakuwa mama.
Ndio.
Hata Mungu anaweza kaleta kweli mambo yakawa sawa.
Labda niseme poleni sana kwanza.
Shapoa yani.
Na pia tunashukuru sana kwa upokezi wako na kwa taarifa yako upande.
Ndio hivyo, mshukuru Mungu maana yule mtoto wangu yuko katika mateso mengi sana.
Basi ni kuzidisha dua na kufanya subra kwa wingi.
Na
Nasi tunaomba ruhusa.
haya, kila la kheri, karibuni tena.
Haya, asante.
Ende salama, mwasalimie nyumbani.
Aya, asalamu alaikum. Naomba ruhusa.
Huyu kijana amempenda mapenzi ya dhati kweli, anahangaika kiasi hiki kwa kumtafuta Yasmini. Mwenyezi Mungu awape wepesi, kila anachohitaji aweze kukifika maana.
Naam. Karibu kijana wangu.
Asante mzee wangu.
Habari za huko nyumbani?
Alhamdulillah.
Zatoka juzi na jana na leo.
Namshukuru Allah kabisa.
Na familia iko nyumbani iko salama kabisa.
Iko vizuri.
Sawa sawa, kama mko salama ndio furaha yangu kabisa.
Naam, sijui familia hapa vipi?
Kwa kweli tuko salama. Kiafya na kimaendeleo alhamdulillah kabisa.
Naam. Naam, alhamdulillah. Naam mzee wangu, bila kuchelewa au bila kupeleka mbali. Unajua wako vitu ambavyo nilikuwa kufanyia utafiti nadhani unavifahamu.
Naam, najua kabisa.
Nilikuwa kufanya utafiti na utafiti wenyewe nimeupata kabisa kamili, tena na muhusika mwenyewe, sawa, mwenye familia ndo akanieleza kila kitu kuhusikana na yule mtoto mwanamke.
Najua, naam.
Yaani kiufupi tokea amezaliwa, yani mzazi wake amejifungua tu na akafa. Mfata kweli.
Kweli. Si, inaumiza sana kabisa.
Oh, baada ya mamake
Inauma.
kufa, mzee akabidi akae na mtoto wake. Ila ikabidi dada yake akaambia uweze ukaishi hivyo, ni lazima ulete nini? Mwingine mke. Alafu mtoto mimi nitaishi naye.
Sawa sawa. Hii picha maki unanihadisia ndio sasa naanza kuelewa kidogo kidogo.
Unanifuata? Ndo baba yake akaleta mwingine mke. Baada ya kuleta mke hakuchelewa, akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito akajifungua naye mtoto wa kike. Baada ya kujifungua mtoto wa kike, wanakuwa watoto wa kike hawa wawili.
Wawili.
Sasa ule mtoto mwanamke wa kwanza, yani ndo mfanyakazi kiufupi wa ndani, yeye ndo mchota maji, ndo mfuaji pale, yani kila kitu. Yani na sometimes kula hali anashinda njaa.
Kweli.
Hiyo ni ukweli nakupa kwa sababu alinipatia ndo shangazi yake.
Na shangazi yake naweza nikamwona aje au kusema nithibitishe kama ni ukweli kabisa. Kitu gani ambacho kusema nipate uthibitisho kabisa kama ni shangazi kweli. Ni shangazi wa kumlea au ni shangazi kabisa damu?
Ni shangazi yake kabisa. Shangazi yake damu na baba. Yanaishi kwenye shida tupu.
Okay. Na nashukuru sana. Kwa kweli nashukuru sana kwa kazi ambayo unafanza.
Naam.
Kwa hapa nimekuwa nitoke. Tutaonana na mwanangu.
Inshallah.
Wala usihofu.
Naam.
Basi pita pale dukani pale. Mwambie ule kijana wangu pale akupatie franka 30,000.
Asante sana, nashukuru.
Naam, kuna shida. Kwanza mama yuko pale nyumbani.
Yupo?
Basi mwambie basi akupatie 100,000. 30,000 kunywa soda, 70 mpatie mama.
Naam. Haya, asante.
Sawa sawa.
Nashukuru.
Naam.
Haya, kwaheri mzee.
Naam, inshallah. Naam. Lazima nifanye mbinu zote. Lazima nifanye akili yangu yote. Nifanye ujanja wangu wote ili mwanangu ampate yule binti. Tu itawezekana kabisa. Sasa ni bafuni kwanza.